Kuguswa kwake kulisababisha aanguke, lakini haikustahili kuwa penalty.
Nasoro Saidi, habari ya muda huu?
Naam. Salama salama, habari za muda?
Safi. Uko Tabora mnaendeleaje?
Tujambo bwana, habari za huko?
Huku mambo yanaenda vizuri, nikasema ngoja nimpigie. Bila shaka utakuwa umepitia angalau video kidogo ya tukio la Yanga na Azam, lile tukio la penalty. Bila shaka unaweza ukatusaidia, manake wewe ni refari mwandamizi ambaye unaweza ukatusaidia tukio hilo. Refari Arajiga, Ahmed Arajiga, kwa upande wako aliamua sawa sawa, na pengine kwa mtazamo wako nini ambacho kitakiwa kufanyika?
Kikubwa kisheria nimeiona hii. Sawa bwana.
Ndio.
Nimeiangalia vizuri kwa kina, lakini kikubwa ambacho ninachoweza kuona ni kwamba sura tunayokwenda nayo pamoja na sayansi na teknolojia tulio nayo sasa hivi, mimi inanitia mashaka. Of course, kiangalia haraka ile picha kwa umakini, kwa kina kabisa, hapakuwa na penalty.
Ndio.
Hapakuwa na penalty.
Haikufaa kuwa penalty.
Na Haikustahili. Kwa sababu
Na Nasoro Saidi, wewe ni refa mwandamizi kabisa ambaye umeweza kusimama pia kama mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, ya kamati ya waamuzi
waamuzi na mwenyekiti wa chama cha waamuzi
na mwenyekiti wa kamati wa chama cha waamuzi. Hebu tuelezee scenario jinsi ambavyo umeweza kuiona.
Nimeiangalia kwa umakini mpira ule baada ya kuingia kwenye eneo la 18.
Ndio.
Yule mshambuliaji wa Yanga anaelekea golini, huyu beki wa Azam
Ndio. Twalibu Nuru
alienda akacheza tackling katika kujaribu kumzuia yule mshambuliaji pamoja na mpira.
Ndio.
Ukiangalia vizuri hii nani uliorushia,
Ndio.
cha kwanza alichokigusa pale ni mpira.
Naam.
As a human being na mazingira ya mchezo wenyewe, kilichofuata waligusana hawa katika mazingira yale, yule mshambuliaji na spidi na muhemuhe aliyokuwa nayo mbele kule akadondoka ndani ya eneo la 18.
Ndio.
Naona ndio asili ya hiyo picha ya ule mchezo ulivyokuwa. Sawa sawa.
Kwa level ya Ahmed Arajiga kile kilichofanyika sasa.
Sasa nakuja sasa, mimi nimekuanzia na hali halisi ilivyokuwa.
Okay.
Sasa nakuja. Sasa waamuzi wetu, bahati nzuri hiyo clip umenipa, imeonyesha vizuri sana mwamuzi na mwamuzi msaidizi, na ndio weakness kubwa tulionayo kwa waamuzi wetu, na hasa katika msimu wa mwaka huu.
Ndio.
Arajiga alikuwa nyuma mbali kidogo, assistant anaonekana tena, yeye ndio alikuwa anawaangalia vizuri Arajiga kwa nyuma. Sasa maamuzi ya Arajiga yana mapungufu, unaona eh?
Ndio, kwa maana hakuwatendea haki Azam.
Hakutenda haki katika mchezo huo, katika tukio hilo. Yeye alichokuja kuamua baada ya kumuona yule mchezaji anaanguka, ambalo ni tukio la pili. Lakini ukiangalia vizuri hii picha yako ulionirushia hapa, cha kwanza yule defender alicheza mpira kabla ya kumgusa.
Ndio.
Sasa kwa waamuzi, mapungufu yaliyojitokeza hapo ni ushirikiano. Arajiga alikuwa mbali, alikuwa kwa nyuma. Kile kitendo cha ule mguu kugusa mpira na kutoa kwake kwa mazingira yalivyo ya ile picha, sitaki kumsemea, inawezekana aliona au hakuona, whatever the case, lakini kwa mazingira yale Sahihi kwenye maamuzi yake.
Kwa hiyo lakini kwenye upande wa uamuzi kuna mazingira ambayo mtu unaweza ukatoa kwa hisia bila kuwa na uhakika wa tukio.
Yeye uhakika wake alioupata pale ni ule kuangushwa, kitendo cha kuanguka, na alianguka baada ya kugusana, lakini aligusana ni kitendo cha pili baada ya kitendo cha kwanza yule beki kuugusa mpira, aliucheza ule mpira akauongeza spidi, na kwa spidi ile huyu mshambuliaji isingekuwa rahisi kuufikia ule mpira. Kwa hiyo kuguswa kwake kulisababisha aanguke, lakini haikustahili kuwa penalty wala adhabu nyingine yoyote.
Lakini ndio.
Kwa mwamuzi alikuwa aangalie mwisho wa ule mpira ulioguswa mara ya kwanza kabisa kabla kumgusa huyu, unaishia wapi?
Kwa hiyo tuweze kusema kabisa kwamba Arajiga aliwabeba Yanga kwenye maamuzi ya penalty.
Na kwa tukio lile, sio mchezo mzima, kwa tukio hilo
Ndio.
hakuwa sahihi kwenye maamuzi yake.
Sasa kwa ukubwa na kitu ambacho tunaamini kwa marefari hapa Tanzania, Arajiga yuko kwenye level ya juu sana kwenye waamuzi. Sasa kwa matukio kama haya unayaona yana athari gani kwenye mpira wa miguu, hasa kwenye msimu huu jinsi unavyoisha na matukio kama haya yanavyoonekana?
Ndio yamtia dosari sasa, unaona?
Ndio.
Na kwa Arajiga kuna ile human being, kuna ubinadamu pale. Kwa hiyo nyuma sana kule siwezi kumlaumu, pengine na yenyewe ni weakness vile vile, siwezi kumlaumu moja kwa moja kwa spidi ya mchezo ulivyokuwa, unaona?
Ndio.
Lakini alitakiwa aongeze umakini kwa sababu tayari walishaingia kwenye 18 ile, anything can happen anytime.
Lakini tumeona mpira ule ulikohamia, kwa sababu mpira kama angekuwa ameucheza hajaugusa mpira kwa maana ya Twalibu Nuru wa Azam, ungekuwa unaelekea golini kwa sababu ndio ilikuwa movement yake. Lakini kwa sababu mpira ulikata kona ulienda sehemu nyingine, maana kulikuwa na hali ya kuhamisha mwelekeo wa mpira. Maana yake aliyehamisha mwelekeo wa mpira ni yule ambaye ameonekana kupeleka mguu. Alishindwa kutafsiri hicho kwamba pengine kingemsaidia kwamba niamue maamuzi kutokana na mazingira haya. Kwa upande wako unaonaje? Au ilikuwa ni hofu kwa sababu ya ukubwa wa Yanga kwamba anaweza akachukua lawama nyingi sana kwa mashabiki wa Yanga?
Pamoja na pressure hiyo, lakini kikubwa pale yule aligusa mpira kwanza
Ndio.
kabla ya kumgusa mtu. Mimi sisemi mpira unaelekea wapi, lakini ile kitendo cha kuugusa mpira wakati amekwenda kufanya tackling, tukio la kwanza pale ilikuwa ni kuugusa mpira na aliugusa, then akaja akamgusa yule mwenzie na kuanguka. Sasa huyu alijaji kuanguka akiwa kwenye 18 na anaelekea kufunga. Sio, umenipata?
Okay. Ndio.
Sasa kingine ambacho nimeiangalia hapa, bado angesaidiwa na yule assistant.
Lakini alikuwa mbali, kumbuka ni upande mwingine ule wa kule, pengine asingeweza kuona tukio la moja kwa moja, au kuna urahisi wa kuona pale.
Assistant ndio nakwambia umakini,
Okay.
umakini. Na unapoingia kwenye eneo la hatari, tunawaambia waamuzi na misingi ya uamuzi ilivyo, unauongeza umakini mara mbili
Napokuwa kwenye box.
ukishaingia kwenye box, anything can happen. Kwa hiyo unaotakiwa uongeze umakini zaidi na ushirikiano mkubwa zaidi. Sasa hivyo vilipungua, unaona?
Ndio.
Kwa hiyo ile haikuwa penalty halisi.
Nasoro Saidi, mimi ni kushukuru sana. Kama una chochote cha kuweza kumwambia Arajiga au marefali wa Tanzania, kwa sababu wewe umekuwa kama mlezi wa kuwaonyesha sasa, kuwaelekeza nini cha kufanya.
Ninachopenda tu kuwaambia wasimame kwenye sheria, waongeze umakini na kuongeza ushirikiano,
Okay.
badala ya kuwa na kiburi kwamba kwa sababu waamuzi unamwambia he is the king of the match. Sasa ingine inawapa kiburi hiyo kitu, na wakati hiyo ni dhamana kubwa, umeona. Na kweli The king of the ground. Sasa si ameamua imekuwa.
Ndio.
Na sasa hivi wanashindwa kuelewa waamuzi wetu kwamba kuna sayansi na teknolojia tofauti na zamani, wakati sisi tunachezesha hivi vitu havikuwepo.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Sasa hivi wanapaswa waongeze, na ndio maana unaona wameweka na VAR. Ingekuwepo VAR ingesema. Sasa tunazidiwa na mashine kuliko sisi binadamu. Mashine ambayo imetengenezwa na binadamu, tunazidiwa na mashine. Lakini na mashine yenyewe ile nayo si inatafsiriwa na mtu, na anaweza kaitafsiri tofauti.
Ndio.
Ni umakini tu katika kutenda haki.
Basi mimi nikushukuru sana. Umeweza kunipa kitu kizuri kabisa na bila shaka watu watakuwa wameelewa. Unajua ma professional kama nyie mkizungumza tofauti na watu ambao wanakuwa na hisia. Ya, kwa hiyo nikushukuru sana kwa mchango wako na jinsi ambavyo umeweza kunielezea. Mimi binafsi nimeelewa na bila shaka watu wataelewa zaidi.
Basi mimi nikushukuru sana. Milango iko wazi kwangu hapa, sio kwako tu, na ni wengi waliniuliza, na kama nilivyokujibu kwamba bahati mbaya wakati na nani hapo sikuwepo.
Ndio.
Sikuweza kuliona ile tukio moja kwa moja. Nilikuja tu nikakuta mjadala, basi mjadala nikajua sasa hii imeshakuwa kama common katika mpira wetu. Lakini umeniletea mpaka na kideo hicho kimenisaidia. Hata kama naingia darasani nakitumia kama kielelezo kwa waamuzi wetu.
Sawa. Asante sana Nasoro Saidi kutoka mwamuzi kutoka Tabora.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Shughuli njema.
Asante sana. Naam, tulikuwa na kwa maana ya refa wa zamani wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambaye ameshawahi kushika nafasi tofauti tofauti kama refa, lakini akiwa kama mwenyekiti wa waamuzi, lakini mwenyekiti wa kamati ya maamuzi pia katika nyakati tofauti tofauti. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao mnaifuatia Like Media. Mpaka wakati mwingine. Chao.